Spiritual age inaweza kufanya uwe na confusion ya mafundisho. Ukisikiliza wahubiri wengi unapotelea huko katikati. Na fulani alisema hivi, kwani fulani alisema hivi. Ni kama mtu mmoja anaota ndoto, alafu anaenda kwa wahubiri wote wakubwa, anawaambia hiyo ndoto watafsiri, alafu anapima ya huyu na ya huyu, ya huyu na ya huyu, mwishowe anapotelea hapo katikati. Hii ni kusema ya kwamba every pastor, every man of God, kuna ile teaching amepewa na Mungu na kuna ile sehemu ameelekeza kwa mwili wako. Kuna watu wameitwa na Mungu wafundishe tu wewe mambo ya macho, mambo ya kuona, kuona in the spirit, kufunuliwa. Na kuna watu wameitwa na Mungu kukufundisha mambo ya kusikia. Usikufe moyo kwa mambo yale watu wanaongea. Wataongea mchana, watalala usiku. Amen. Wey. Hiyo wameitwa pande ya masikio. Encouragement. Ndugu yangu, hata ukisikia watu wanasema wewe uko na ukimwi, usiwe na wasiwasi, maana hawakukupima. These are the things. Hiyo ni wahubiri wa masikio. Very encouraging. Na wahubiri wengi wa masikio ni wale wa kupatia mtu nini? Inaitwa motisha. Na kuna wahubiri wameitwa watuhubirie mambo ya tumbo. Hata wakiongea mara nyingi unasikia wakisema haleluya. Unaona Mkristo anamaliza mwezi mmoja hajafunga. Hii ni aibu sana kiroho. Hawa wameitwa wa manage tumbo zetu, lazima tuwasikize. Haya, kuna mwingine naye ameitiwa pande nyingine, alafu anaongea juu ya tumbo. Anasema Bwana asifiwe. Kristo alifunga kwa ajili yetu. Amen. Ndio sisi tukule. Glory. Sasa ukisikia hiyo yote unakuwa lost. Alafu kuna mhubiri ameitwa kuhubiria sisi habari ya uinjilisti. Hakuna kitu ingine Mungu anataka. Anataka tu ufikie mwenye dhambi akuje kwa Mungu. Huyo ni mwinjilisti. Ameitwa kuhubiria level ya miguu. Miguu ndio inapeleka injili ya amani. Sasa mtoto akisikiliza wahubiri hao wote ana lost hapo katikati. Ni vizuri kujua mhubiri yote mkubwa unasikiliza either kwa media ama physically ametumwa kufanya nini. Kuna wahubiri wametumwa kwa sababu ya tabia. Hawa mahubiri yao yote ni tabia, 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 tabia. Kuna wengine wametumwa kuongea habari ya mavazi, vile tunafaa, vile tunafaa, vile tunafaa. Na kuna wengine wametumwa kwa mambo ya vile tunaomba, because they speak about prayer. Prayer they were sent about. Hata akisema leo ninataka kuhubiri habari ya kujitolea, atamalizia na maombi kwa sababu yeye ametumwa kufundisha mambo ya prayer. Sasa mtoto mdogo ana lost hapo katikati, alafu anakuwa na mhubiri mmoja ambaye hawezi kusikiliza wengine. Ukiona masikio yako inasikianga tu mhubiri mmoja, mwingine akiongea hausikii. Wewe ni utoto umekukula, uko na utoto mwingi sana. Bwana asifiwe. Sasa na wewe ukiwa mtoto kiroho, unafikiria pastor fulani peke yake ndio iko na Mungu. Hawa wachungaji wengine hawana Mungu. Kwa hivyo wachungaji wengine wakiongea unafunga masikio yako inafungika. Isipokuwa, na kwa hivyo ni kumaanisha yule ambaye umefungulia masikio, siku moja akikufa na wewe utafanya nini? Utaaga dunia kiroho. Kwa hivyo ni lazima ujue ya kwamba Mungu hatumii mhubiri mmoja. Ametuma wahubiri wengi kuchunga kanisa. Na kila mhubiri kuna ile eneo ametumwa kuchunga. Kuna wahubiri wanaongea juu ya akili. Kama mhubiri mmoja alikuwa Amerika, alikuwa anaongea habari ya thinking peke yake. Every Sunday alikuwa anaongea habari ya thought life, thought patterns, how you can feel because of the way you think. Hata ni yeye nilikuwa nimesikia wa kwanza akisema as a man thinketh so is he. Ni yeye wa kwanza nilisikia akiongea. Kwa hivyo he was sent to speak about the thoughts. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama mimi nasimamanga hapa na wapa topic nyingi, kuna zile zangu. Kuna ile eneo Mungu alinituma. Kuna wahubiri wametumwa waongee juu ya anointing peke yake. Kama mhubiri Benny Hinn, mlisikia anaongea juu ya Holy Spirit throughout. From beginning to the end, Holy Spirit. Na akianza kuomba, Holy Spirit anakuja kiwanja kizima.
That is what he is called to do. Sasa mwingine ameitwa kufundisha watu habari ya tabia, mienendo, hawezi tena kubadilisha aanze Holy Spirit kwa sababu alisikia mwingine ako na Holy Spirit. So kila mtu kuna, hata sisi wahubiri tuko hapa, wachungaji wenu hapa. Everybody has the area they have been sent to minister. Kuwa mtu mzima ni kujua huyu ametumwa hapa, huyu ametumwa hapa. So kwa hivyo confusion of teachings because of age is a reality. Hata kuna watu wanakujanga hapa kwa kanisa, halafu jioni wanaenda kwa diviner. Sasa ni shida gani wako naye? Sio pepo wako naye, ni utoto. Mara unamuona kwa watu wengine wamevaa nguo nyekundu, ako huko katikati. Hata kuna mtu aliniambia kuna mtu mwingine hapa anahubiri hapa mjini na anatafuna miraa, lakini akaniambia ako na ufunuo. Wacha nikwambie, huyo mtu ako na ufunuo. Nikamwambia, na si niliona kama anakunywa bia. Akasema hiyo ni mambo ya mwili, lakini ukisikiliza vizuri, nikaona kweli kweli ni kubaya. Na ndiposa unaona kumetokea walimu wengi sana kwa social media, kwa sababu wanajua watoto watawasikiliza na wakunywe na wakubali, lakini si walimu. So how do you get out of a situation other than faith in God to get out of a problem is childish. Yani ukijaribu kujitoa shida na njia ingine isipokuwa njia ya kuamini, ni kusema bado wewe tu uko mtoto. Imani inajibu everything. Lakini wakati uko mtoto mdogo, you may try other things. Like mimi ninaamini siku ile nitakutana na Archbishop, shida zangu zitakwisha. Unaona? Huyo ni mtu ambaye imani yake ameelekeza kwa mwanadamu. Sasa na mimi nitakutana na yeye lini? Na mimi najaribu na mimi kutafuta Mungu anisuluhishie mambo ya kwangu. It is like that. So faith, faith. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia kwamba wakifuata influence ya watu ambayo wanawatrick. Mtu akiwa mtoto anadepend sana na mtu kuliko kudepend na Mungu. Na hiyo ndio samahani, hiyo ndio imeshikisha Wakristo wengi mtego. Wanategemea mwanadamu sana kuliko Mungu. Na kwa hivyo wanaona ya kwamba as long as mwanadamu ako tutaenda mbinguni. Wanakosa kujitayarisha personally waende mbinguni, wanategemea mwanadamu fulani atawasaidia. Sasa kama mimi wale wahubiri nimeona nika trust na nikaamini ya kwamba wakiweko, hata nilikuwa ninawaona tu Sunday, nasikia nimetosheka, hata sisikilizi wanahubiri nini, as long as wako hapo I'm okay. Na walikufa, wacha niwaambie, I went to their burial, mimi siamini. Hata mmoja niliamini kabisa ataenda wakati niliona wamemweka chini. Nikasema haya, fulani hatafufuka. Wakamweka. Nikaona wamemfunika na mchanga. Hata kabla hawajafunika kabisa nilikuwa naangalia kama anatikisa kidogo. Niwaambie stop. Anataka kufufuka lakini haku.